Ndio baba. Sasa naomba unisaidie kumsimamia huyo fundi hapo, maana asipopata usimamizi mzuri atalipua lipua. Sawa mzee, sawa mzee. Asante, asante sana.
Kulikoni?
Ah, huyu nina karabati kule nyumbani ili tukitoka hapa tuhamie kwetu tu. Au unasemaje?
Haiwezekani. Mimi pale nyumbani kwangu sitoki, siendi popote.
Ah, serious Kai?
Kwani pale kwangu kuna shida gani? Nyumba ni kubwa na inatutosha wote.
Hata kule kwangu ni pakubwa Kai. Ni nyumba kubwa, nyumba nzuri, ina eneo kubwa, eneo la watoto kucheza. Kwa hivyo tuhamie tu kwangu kule.
Okay. Nimekusikia. Lakini mimi sipo tayari kuhama pale kwangu. Siendi kokote. So, if you so insist, unaweza ukaenda nyumbani kwako, tuache sisi pale kwetu. Utakuwa unatutembelea ukijisikia. I am not going anywhere.
Kai bwana. Ah, hey, dunia gusa. Sasa hapa kutakuwa kuna ndoa kweli Kai?
Musa, wewe pale umepazoea na umemzoea kila mtu pale. Na isitoshe, Jackie atajisikia uhuru kuwa mazingira ambayo anayafahamu. Lakini we mbishi tu. Yani this mentality ya African man, ukimuoa mwanamke ni lazima ahamie nyumbani kwako. It's not right. Hmm? Mimi nyumbani kwangu sitoki. Siendi popote. We nenda kwako kama unataka.
Kai kwa ushawishi. Yaani umenishawishi mpaka nikubali. Basi sawa, mimi nitahamia pale. Kwa hiyo kule kwangu tutapangisha na hela zote utachukua my queen. Sawa.
Yeah, that sounds like